Ambwene ni moja ya mwanamuziki bora wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, ambapo watu wengi wanamfahamu Ambwene kupitia kazi yake ya muziki, lakini wasifahamu historia ya maisha yake. Hii leo Best TV tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya mwanamuziki huyu Ambwene. Tutaangaza safari yake ya maisha, lakini pia tutaangaza safari yake ya muziki mpaka kuwa mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania katika nyimbo za Injili. Pia tutaangaza elimu yake, kwa maana ni moja ya mwanamuziki aliyesoma zaidi. Ana degree huyu, utakwenda kufahamu anayo degree ya nini. Lakini pia tutaangaza tuzo mbalimbali ambazo amezipata kupitia kazi yake ya muziki, na mwisho tutahitimisha maisha yake binafsi, kwa maana mke na watoto. Yote hayo utayafahamu ndani ya video hii. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Ambwene Mwasongwe alizaliwa mnamo tarehe 8 Mei ya mwaka wa 1985 katika kijiji cha Mwanjelwa pale Mbeya nchini Tanzania. Alilelewa katika familia ya Kikristo yenye watoto watano, yeye akiwa ni mtoto wa pili. Baba yake alikuwa ni mchungaji na mama yake alikuwa ni mwalimu, hivyo ilikuwa ni rahisi sana Ambwene kukulia katika mazingira hayo ya kidini, kwa maana baba yake alikuwa ni mchungaji. Ambwene alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mwanjelwa na aliweza kufanya vizuri kweli kweli katika mitihani yake ya darasa la saba. Kisha akajiunga shule ya sekondari ya Mbeya ambapo akafanya vyema pia. Hivyo akaendelea katika kidato cha tano na cha sita. Kisha Ambwene alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma ambacho kinafahamika kwa jina UDOM, na akaweza kupata hapo shahada yake ya sayansi ya kompyuta. Hivyo Ambwene anayo degree ya kompyuta. Hivyo ni miongoni mwa mwanamuziki wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amesoma kweli kweli na ana vyeti ambavyo amefaulu vizuri. Lakini simulizi yetu inaturudisha nyuma kidogo. Ikumbukwe tu ya kwamba Ambwene alizaliwa katika familia ya watu wenye dini. Hivyo ripoti zinaeleza ya kwamba Ambwene kipindi bado yupo kijana mdogo kabisa, alipenda sana kuimba muziki wa kwaya katika kanisa ambalo alikuwa akisalia. Hivyo basi Ambwene alipenda sana kuimba muziki wa kwaya hata kipindi yupo chuo. Pale UDOM alijiunga na kundi la muziki wa Injili liitwalo The Ambassadors of Christ. Hivyo Ambwene alikuwa akiimba katika kundi hilo. Ambwene mara baada ya kuhitimu chuo na kupata ufaulu mzuri kweli kweli, Ambwene akaamua yeye rasmi aanze muziki na akaanza muziki mnamo mwaka wa 2012. Hapo Ambwene alitoa wimbo wake wa kwanza uliofahamika kwa jina Ombi Langu. Wimbo huo aliutoa akiwa yeye mwenyewe. Wimbo huo ulipata mafanikio makubwa na kumfanya kuwa msanii maarufu wa muziki wa Injili nchini Tanzania miaka hiyo ya 2012. Hivyo Ambwene muziki rasmi alianza mwaka wa 2012. Ambwene ni miongoni mwa mwanamuziki mwenye nyimbo mbalimbali ambazo zinapendwa na watu wengi nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Mtazamaji wa Best TV, kama kuna wimbo unaupenda zaidi na unaukubali zaidi kutoka kwake Ambwene, andika hapo katika sehemu ya comments. Mara baada ya Ambwene kuweza kuachia wimbo unaofahamika kwa jina la Ombi Langu, wimbo huo ndio ulibeba jina la albamu yake ya kwanza ambayo ilikwenda kwa jina la Ombi Langu. Hivyo basi, baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa katika albamu hizo na zenyewe zilifanya vyema. Kufikia mnamo mwaka wa 2015, Ambwene aliweza kuachia albamu yake nyingine inayofahamika kwa jina Misuli ya Imani, moja ya albamu bora kabisa. Na baadaye mnamo mwaka wa 2017 Ambwene aliachia albamu yake nyingine iliyoitwa Ndoa. Albamu hiyo ikafanya vyema sokoni. Kufikia mnamo mwaka wa 2019 Ambwene pia akatoa albamu yake nyingine ya nne iliyokwenda kwa jina la Upendo wa Kweli. Albamu hiyo na yenyewe ikafanya vizuri sokoni, na albamu yake ya mwisho inafahamika kwa jina Mungu wa Ibada. Ni moja ya albamu ambayo ilifanya vyema kweli kweli kutokana na kazi bora ambayo anaifanya Ambwene katika muziki wa Injili nchini Tanzania. Amepata tuzo mbalimbali, na mimi nakwenda kukutajia tuzo ambazo Ambwene amebarikiwa kuzipata. Ambwene amepata tuzo ya mwimbaji bora wa Injili wa kiume katika tuzo za muziki wa Tanzania. Lakini pia Ambwene alipata tuzo ya wimbo bora wa Injili Ombi Langu, wimbo wake wa kwanza kabisa katika maisha yake ya muziki, na ndio wimbo ambao ulimpa tuzo katika tuzo za muziki wa Tanzania. Lakini pia Ambwene alibarikiwa kupata tuzo ya albamu bora ya Injili, ambapo albamu hiyo inafahamika kwa jina Misuli ya Imani, miongoni mwa albamu bora kweli kweli aliyoitoa mnamo mwaka wa 2015. Hizo ni tuzo ambazo Ambwene amezipata kupitia kazi yake ya muziki wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania. Mara baada ya kuweza kufahamu vitu vingi kumuhusu Ambwene, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Je, Ambwene ana mke? Amebarikiwa kupata watoto? Utakwenda kufahamu hivi punde. Mtazamaji wa Best TV, mimi nakukumbusha kama bado hauja subscribe, kwa kunisapoti zaidi unaweza kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni ili twende sambamba. Ambwene Mwasongwe amemuoa mwanamke anayefahamika kwa jina la Jacqueline Mushi tangu mnamo mwaka wa 2018 ndipo Ambwene aliweza kuoa. Ikumbukwe tu kwamba na mwaka wa 2017 Ambwene alitoa albamu inayoitwa Ndoa. Mwaka wa 2018 akaoa, akamuoa bibie Jacqueline Mushi, na wanandoa hawa wamebarikiwa watoto wawili kwa pamoja. Hivyo Ambwene ni baba wa watoto wawili. Lakini pia kupitia kazi yake ya muziki wa Injili, Ambwene ameweza kufungua studio yake ya kurekodi nyimbo ambayo inafahamika kwa jina Ambwene Mwasongwe Records, moja ya studio bora kabisa, ambapo studio hiyo Ambwene anatengeneza kazi zake nyingi kweli kweli. Lakini pia Ambwene aliwahi kupata ubalozi wa kampuni mbalimbali, kampuni ya Coca-Cola na Vodacom. Miaka nyuma alipata ubalozi wa kampuni hizo. Mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Best TV, natumai umeweza kufahamu mambo mengi kumhusu mwanamuziki huyu wa Injili kutoka hapa nchini Tanzania, Ambwene Mwasongwe. Hivyo mtazamaji, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kutoka kwake Ambwene? Lakini pia katika orodha ya wanamuziki hawa watatu, unaweza ukaniandikia ni mwanamuziki gani ambaye unampenda zaidi: Goodluck Gozbert, Boni Mwaitege na Ambwene Mwasongwe. Je, ni mwanamuziki gani ambaye unampenda zaidi? Acha maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi naweka nukta. Jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Mpaka wakati mwingine, bye bye.